Bin Uthman yaarif ma naqul, atajua tunayosema. Wayatahaqaqu, na atahakikisha anna haditha almal'un, kwamba hadithi ya mal'uni huyu yambaghi an yudhkara fi lmawduati, yatakikano itajwe katika vitabu ambavyo kwamba vimeeleza hadithi ngano. Libni Ljauzi kwa mfano almawduat cha Alimamu Alhafidh Ibn Ljauzi, walakin hadha ma sha Allah, lakini hili ndo alilotaka Mola subhanahu wa taala. Tuko vizuri sana. Haya ni maneno ya mmoja katika ulamai wakubwa, lakini ukisoma pia katika tafsiri ya Ibn Kathir mujalladi wa kwanza safa 99 katika Tabaatu Shab, akieleza ile hadithu turba ambayo kwamba ipo katika Sahihi Muslim. Taba atakuja kueleza kwa mapana marefu, lakini Ibn Kathir alisemaje? Hadha alhadithu, hadithi min gharaibi Sahihi Muslim, ni katika hadithi ambayo kwamba ngeni kabisa Sahihi Muslim, gharib. Waqad takallama alayhi Ibn al-Madini, na al-Imam Ibn al-Madini mmoja katika ulama al-hadithi wa kitambo taban ameizungumzia, wa ghairu wahidin min al-huffadhi, na asiyekuwa mmoja katika hufadhi wa hadithi. Wajaaluhu min kalami Ka'b al-Ahbar, na wakasema kwamba nahani ya Ka'b al-Ahbar si maneno ya Mtume. Wa anna Aba Huraira, hakika Abu Huraira, inma sami'ahu min kalami Ka'b al-Ahbar, aisikia katika maneno ya Ka'b al-Ahbar. Wa qad ishtabaha ala ba'dhi ruwat, na swala hilo limewadangamanikia baadhi ya ruwati, fajaluhu marfuan, wakaifanya hadithi ni marfu. Na hapa ndipo utaelewa kwamba maneno yale ya Busr bin Said alipoambia watu ittaqullah tahafadhu min alhadith falaqad raituna nujalisu Aba Huraira fayuhaddithu an rasulillah yuhaddithuna an Ka'b fayaqumu thumma asma'u ba'dha man kana ma'ana yaj'al haditha rasulillah an Ka'b yaj'al haditha Ka'b an rasulillah. Mfano wake ni hii. Haya ni maneno ya Ka'b ameokota katika Taurati huko na Mainjili, yamekuja kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini maana ya maneno haya ni nini? Maana ya maneno haya ni kwamba hawa pia Alimamu Alhafidh Ibn Kathiri kina Ibn al-Madini na hufadhi wengine hawasemi kwamba hadithi zote zilizopo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim ni sahihi. Lakini pia ukirejea katika mukaddima wa kitabu hiki Adabu Zafaf, hiki ni kitabu Adabu Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara cha Muhammad Nasiruddin al-Albani. Hiki ni kitabu cha Albani katika vitabu vya Albani. Ukirejea katika mukaddima wa kitabu hiki cha Adabu Zafaf, alipokuwa akimzungumzia Ad-Doktor Mahmud ibn Said Mamduh hafidhahullahu ta'ala nafana bi, huyu ni mmoja katika ulama ul-hadith na huyu ni mmoja katika wanafunzi wa al-Imam al-Hafidh Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari. Tutakuja kumweleza naye huyu. Ad-Doktor Mahmud Said Mamduh aliandika kitabu Tanbihu al-Muslim fi Taaddi al-Albani ala Sahih Muslim, jina kama hili, yani akieleza kwamba Albani ameifanyia taaddi, amepituka mipaka, ameifanyia vibaya Sahih Muslim, kwa sababu yeye anaitakidi kwamba hadithi zote zizopo katika Sahih Muslim ni sahihi. Tabani sisi hatumwafiki katika hilo, angani mwanachuoni katika ulama ul hadithi na tunamheshimu Dr. Mahmud Said Mamduh. Lakini alipokiandika kitabu hiki alisemaje Albani? Albani tabani ametumia maneno ambayo kwamba si heshima wala si maneno ya ulama ambao kwamba afaa kuyatumia, lakini haya maneno yake tumwachie mwenyewe. Lakini alisema kwamba kubainisha, yani akiwa anabainisha kwamba sio hadithi zote zilizopo katika Sahih Bukhari na Muslim, anasema kwamba hata al-Imam al-Hafidh Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ambao kwamba ni mmoja katika mashekhe wake, sababu al-Imam al-Hafidh Ahmad bin Siddiq al-Ghumari ndio amemfundisha al-Imam al-Hafidh Abdullah bin Siddiq al-Ghumari, na Abdullah bin Siddiq al-Ghumari akamfundisha Dr. Mahmud Said Mamduh. Akasema kwamba katika kitabu chake Al-Hidayah fi Takhrij Ahadithi al-Bidayah mujallad wa 4 safha 197 mpaka 201, faqad a'alla fihi hadith Ibn Abbas baadhi ma alaltuhu bi, yani al-Imam al-Hafidh Ahmad bin Siddiq al-Ghumari ameitia illa hadithi ile ya Ibn Abbas katika masala ya kusufi leo katika Sahih Muslim kwa baadhi ya mambo ambayo kwamba nimeitia illa mimi. Yani kuna hadithi katika Sahih Muslim Albani amesema si sahihi, kama yatabayanu lilbahithi idha qabala kalamahu bikalami, kama inavyotabayani hii kwa mtu ambaye mwenye kufanya research akifanya mukabala maneno ya Hafidh Ahmad na maneno ya Albani, wa min al-ittifaqati latifa. Taban akasema kwamba Katika hayo ni maneno ya Alhafidh Ahmad bin Sidiq Al-Ghumari safa ya 198 fi hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma, katika hadithi ya Ibn Abbas amesemaje? Walhadithu kadhibun batilun, hadithi hii ni urongo, ni batil, maqtuun bibutlani, hadithi hii yakatwa kabisa kwamba ni batil aqlan, kiakili. Walau annahu fi sahihi Muslim, hata kama ipo katika sahihi Muslim, fa inna kusufa shamsi innama waqa maratan wahida yawma mata Ibrahim ibn Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hakika kupatwa jua kulitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja tu, siku ambapo kwamba alikufa Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwisho wa maneno yake, ila akhir alkalam. Wa huwa kalamun nafisun, hapa ndipo napopataka katika maneno ya Albani. Wa huwa kalamun nafisun, na maneno haya ya Alimamu Alhafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari kwamba hadithi hii ya Ibn Abbas ambayo kwamba ipo katika Sahih Muslim, anasema ni maneno mazuri kabisa. Dhahaba ilaihi kibaru aimmati alhadith, ambapo kwamba wamesema maneno haya wakubwa katika ulamai wa hadithi. Lakini pia ukija katika ukurasa wa 41 katika hii Adabu Zafafi ya Albani, akanakili maneno ya Dr. Mahmud Said Mamduh aliposema kwamba waqad jaffat as-suhuf, Mamduh anasema kwamba sahifa zimekauka, wa rufi'at al-aqlamu, na zimeinuliwa kalamu, an ahadithi sahihain, kuhusiana na hadithi za sahihi mbili. Wa illa, yani anakusudia kwamba ati yani kwamba hakuna tena kuhukumu kwamba je, hadithi za Bukhari na Muslim ni sahihi ama si sahihi, yeye ndo anavyodai. Wa illa, na isipokuwa hivyo, kanatil umma, utakuwa umma biittifaqiha, kwa kukubaliana kwake, ala sihhati sahihi, juu ya kusuia hadithi zopo katika Bukhari na Muslim, qad dhallat an sawai sabil, umepotea katika njia sawa. Yani Dr. Mahmud Said Mamduh anadai kwamba zote zilizopo katika Bukhari na Muslim ni sahihi na umma umekubaliana. Tuangalia radi ya Albani amesemaje. Fa aqul, nasema Albani huyo, kalla thumma kalla, haiwezekani kisha haiwezekani. Innal ummata lam tadhil, umma haujapotea, walan tadhilla biidhnillahi taala, wala hautopotea kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wa innama dhalla, na hakika amepotea, man iftara alaiha, alouzulia umma, wanasaba alitifaqa ilaiha, kisha akaunasibishia ummati Sayyidina Muhammad kwamba kukubaliana fi amrin, katika jambo ambao kwamba hum mukhtalifuna fihi, wao wamekhtalifiana ndani yake. Allahu akbar! Angalia maneno ya Albani hayo pamoja na mambo yake, lakini angalia maneno yake. Taban sisi hatukubaliana na manhaji ya Albani ala fikra, kama sabaka bayanuhu binususi sahiha, mpaka mwisho wa maneno yake. Lakini alhasil, Albani pia akubali kwamba sio kwamba hadithi zote zilizopo katika Bukhari na Muslim ni sahihi. Soma Adabu Zafafi, soma katika muqaddima wa sharhi ya Aqidati Tahawiya ya Ibn Abil Izzi katika chapa ya Almaktabu Lislami, soma muqaddima wa Albani pia utaona maneno ambayo kwamba karibu na haya. Soma katika sahiha ya Albani pia utaona maneno haya. Kwa hivyo hata ndio maanake kila siku nasema hawa wingi ambao kwamba wanaturadi sisi huwa sio ulama, sio bahithuna, ni jahala, hawajui, basi wao wanasikia tu, yani kwamba yani wafahamu tu kwamba hadithi zote zipo katika Bukhari na Muslim ni sahihi nadhariyan, ama fi'lan la, taban hawajasoma. Nakuta huyo anasema hivyo hajasoma Bukhari na Muslim mwenyewe haijui, shekhe wake mwenyewe haijui, wanaisikia jina tu, labda hata hanayo kamwe. Kisha nakuja kuta mtu sisi ambao kama tumefanya baadhi tumezosoma, anakuja kusema neno ambalo kwamba hayana kitu wala maguu. Kwa hivyo hakuna itifaki kwamba hadithi zote zilizopo katika Bukhari na Muslim ni sahihi, na haya ni baadhi ya maneno machache tu ya ulama, wa ila tunayo mamia ya mifano ya maneno ya ulama ambao kwamba wanasema kwamba si hadithi zote zilizopo katika Bukhari na Muslim ni sahihi, wala hakuna itifaki wala ijmaa katika hiyo. Na inshallah hivi hivi kidogo kidogo, wakati kila utakapokuwa ukitupa fursa, basi tutakuwa tukieleza, kisha baada yake tutakuja kutoa mifano ya mahadithi ambayo kwamba zipo katika Bukhari na Muslim ambazo kwamba ni batila maudhua. Tusema zipo hadithi maudhu katika Bukhari na Muslim, na tutatoa mifano. Na kama mtu ambaye kwamba yuko faris, tafadhal, yatafadhal ala almaidan. Kama wewe wajijua kwamba wewe ni mpambanaji Simba, tafadhal ala almaidan, njoo uwanjani, eleza bwana, hapa uliposema si kweli, memsingizia Albani, memsingizia fulani, memsingizia Ibn Taymiyyah, tafadhal ala almaidan. Ama kukaa tu kaanza kusema maneno ambayo kwamba hayana vitu wala maguu, la, hadha la yujdi wala yanfa.
Rufia almaqam wa tamma alkalam bibarakati salati ala nabii khairi lanam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.